Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Mbengo, mtazamaji, tumepata nafasi ya kuzungumza na meneja Chopa kwenye iftar ambayo imeandaliwa na Steve Nyerere ya taasisi ya Mama Ongea na Mwanao. Chopa, habari yako?
Salama.
Mzima?
Kwema.
Kwema, umependeza by the way.
Asante.
Unaizungumziaje kwanza hii iftar ya Steve ambayo imeandaliwa kutokana na taasisi ya Mama Zungumza na Mwanao?
Ni kitu kizuri kwa sababu hajaja hapa kufanya iftari tu, lakini kila mtu ameona, amekuwa shahidi wa kile kitu ambacho Steve amekifanya. Baadhi ya watu tumepata nafasi ya kuchangia viti kwa ajili ya walemavu, na hiyo ndiyo ilikuwa dhamira kuu ya Steve, kutukutanisha watu wote hapa, sio tu kupata iftari kwa pamoja, lakini pia kuangalia namna gani kwa pamoja tunaweza tukawagusa baadhi ya makundi ya watu. Na kwa kuanza tumeanza na walemavu. Nafikiri atafanya hivi vitu vitakuwa endelevu zaidi. Yeah.
Moja kati ya watu ambao wamechangia vitu kama sikosei, na nyinyi mpo pia.
Yeah, mimi nimechangia viti viwili, lakini Dr. Jembe pia amechangia viti vitatu. Yeah.
Kwa maana ya kwamba haijatoka chini ya Konde Gang.
Mimi ni Konde Gang.
Okay.
Ukiniona mimi umeiona Konde Gang. Kwa hiyo kitu chochote ambacho nakifanya mimi nafanya pia kwa ajili ya Konde Gang.
Sawa sawa.
Yes.
Kwanza niseme pongezi kwenu.
Au wewe unataka kumuona Harmonize au unataka kuiona Konde Gang?
Hapana. Meneja akija Konde Gang imefika. Niseme pongezi kwenu kwa kufanya mchango na huu.
Asante sana. Asante sana. Asante sana.
Kuna baadhi ya watu wanaweza wakahisi labda hichi kilichotokea ama huu msaada ambao umeutoa ni mdogo sana kutokana na nafasi ambayo mko nao kwenye jamii. Nyinyi ni watu wakubwa, ni brand kubwa, mnafanya show kubwa, na kama sikosei kabla ya Ramadhani kuanza kuna baadhi ya show zilikuwa mfululizo, naweza nikasema Harmonize alikuwa akizifanya. Pengine walikuwa wanatamani kuona mchango mkubwa zaidi ya hivi viti vitano ambavyo vimetoka kutoka kwa upande wenu.
Hapana, unajua mchango huwezi kuchagua kwa kiasi gani utatoa mchango.
Okay.
Tumeona hapa kuna viongozi wa serikali pia. Kila mtu amezungumza, wametoa viti viwili viwili, kuna wengine wametoa kiti kimoja kimoja, si ndio? Hamna mtu ambaye amekaa hapa akasema natoa viti 10. Sisi sio wakubwa zaidi ya serikali. So huo ndio uwezo wetu ambapo umefikia. Kwa hiyo niseme, na ndio maana mwanzo nimesema hii nimetoa mimi, ametoa Dr. Seba pia kwa niaba ya Konde Gang, sio kwa niaba ya Harmonize. Harmonize atatoa msaada wake. Lakini pia Harmonize yuko chini ya Konde Gang. Kwa hiyo yeye as a personal ataona jinsi gani ambavyo anaweza kuigusa pia hii jamii ambayo iko hapa.
Okay, ukiachana na hilo pia Harmonize alishazungumza juzi, alizungumza akasema anaangalia utaratibu wa kuwasaidia watu kwa sababu tuliona zile clip ambao watu walijipanga nje wakiwa wanataka msaada. So wenyewe kama Konde Gang mmejipangaje katika kuwafikia jamii kama hivi?
Well, tayari tuna mipango ya kufanya vitu kama hivyo, na inshallah Mwenyezi Mungu akitupa uhai kabla ya Ramadhani mtaona jinsi gani ambavyo tunagusa jamii kama hii ambayo anajaribu kuigusa Steve. Yes.
Sawa sawa. Pengine kwa upande wenu mnawaambia nini watu ambao wamekosa nafasi ya kuchangia? Wengine wana uwezo na wasanii wapo wengi, lakini ni wachache ambao tumeona wamepata nafasi ya kujitoa kuchangia kitu kama hicho.
Of course sio swala la uwezo, kwa sababu kutoa siku zote tunasema kutoa ni nafasi tu, sio utajiri. Unaelewa? Kwa hiyo akipata nafasi ya kuchangia, mtu yeyote anaweza kuchangia. Labda leo hana nafasi, kesho atakuwa na nafasi, na sio lazima wote tuchangie hapa. Kuna makundi yako mengi sana mtaani. Kuna makundi tofauti tofauti. Kwa hiyo leo hii kuna watu wamechangia kundi la walemavu, kesho wengine watachangia yatima, wengine wajane. Yeah.
Sawa sawa. Mimi niseme Harmonize tumepata nafasi ya kumuona akiwa kwenye mikusanyiko ya kutoa misaada zaidi ya mmoja. Nakumbuka mmoja ulikuwa na Matalea, alihudhuria pale kwa watu wa kansa. Na sasa hivi tumekuona wewe, kwa maana hiyo umekuja kumwakilisha, tunaweza kusema. Tuje huku kwengine. Kuna za chini ama ambazo tunazipata kutoka kwa baadhi ya watu. Kuna msemo unaosema livumalo lipo na kama halipo basi linakuja. Tuweke wazi kwenye hili swala la Konde FM, kweli ama hakuna ukweli? Ni maneno tu ya watu kutokana na baada ya kuanzishwa Crown Media.
Well, sisi ni wafanyabiashara na tunaweza kufanya biashara yoyote ambayo tunahisi inatulipa. Ikitokea tunataka kuanzisha redio, watu mtafahamu, au labda tayari tuko kwenye mipango, watu mtajua. Kwa hiyo tusubiri.
Lakini pia ni moja kati ya ndoto yenu na nyie kumiliki media pengine.
Sisi hatuna ndoto ya kumiliki media, tuna ndoto ya kufanya biashara. Kwa hiyo biashara yoyote ambayo sisi kwetu inatulipa tutaifanya, iwe ni media, iwe kuuza nafaka, iwe kufanya biashara yoyote, sisi tutafanya tu.
Kama sikosei, nakumbuka nilipata nafasi ya kumuona Harmonize akisema "It's my time", kwamba ni muda wake wa kufanya kile ambacho kinatakiwa kufanya. Alitoa pongezi kwa brother King baada ya kufungua Crown Media, lakini akasema pia kae tayari kwa kuipokea. Kwa maana hiyo ipo kwenye mikakati hivi labda.
Wakati ukifika kila mtu atafahamu. Kwa hiyo tusubiri wakati ukifika.
Okay. So far Ramadhani hii imeanza vizuri, tumeona Harmonize akipatana na Diamond.
Asante.
Nyie kama label mlikuwa mnalizungumziaje hili, lakini pengine wengine waliona tu ile ni katika iftar. Mlikuwa pengine mna process zozote za nyie kukutana na Diamond, pengine labda tutegemee collaboration kuhakikisha kwamba mme clear the air kwamba sasa hivi nyie mko sawa?
No, sisi hatumalizi tatizo na mtu mmoja. Harmonize umemuona amekuwa anajitahidi kumaliza matatizo na watu wote ambao kwa namna moja ama nyingine labda hakuwa na matatizo nao, lakini watu walikuwa wanaiweka hivyo. Kwa hiyo swala la kumaliza tatizo au kukutana na mtu kwamba tumepanga hatujapanga, sisi tunaweza kufanya kitu chochote wakati wowote. Kwa hiyo sio lazima tupange kwamba tunaamka asubuhi tunaenda kufanya kupatana na mtu fulani. Hatuwezi kufanya vitu kama hivyo.
So far nyie kama sasa kina meneja, baada ya kuona lile tukio mlijisikiaje na Harmonize baada ya kukutana naye, baada ya kuonana na Diamond mlimwambia?
Nafikiri tumekuja hapa kwa ajili ya Steve, kwa ajili ya iftari, kwa ajili ya kuwachangia ndugu zetu wenye tatizo. Kwa hiyo mzidi kuhamasisha watu wachangie kama tulivyochangia sisi.
Okay, la mwisho, TMA juzi wametangaza kwamba kuna tuzo ambazo zinazokuja hivi karibuni. So far tunafahamu Single Again ni moja kati ya ngoma ambayo imefanya vizuri sana kwa mwaka huu. So far nyie kama Konde Gang mmejiandaaje sasa na hizi tuzo kuhakikisha kabisa mnaondoka na tuzo zote, lakini pia zile figisu kwamba hii award alikuwa anatakiwa apokee mtu fulani, amepokea mtu mwingine?
Sidhani kama kuna figisu zozote ambazo zimewahi kufanyika. Aloshinda amestahili kushinda, aloshindwa amestahili kushindwa. Kwa hiyo tuache kuanza sasa kufanya kuwavunja moyo watu ambao wanajitoa kwa ajili ya kuzitengeneza hizo tuzo. Kwanza mimi niipongeze BASATA chini ya katibu mkuu Dr. Mapana, amepigana sana kuhakikisha kwamba hizi tuzo zinasimama na zinafanya vizuri. Pili niipongeze kamati ya tuzo pia chini ya mwenyekiti Seven pia amepambana sana. Nafikiri sidhani kama kuna mtu yeyote alikuwa ametarajia au ametegemea tuzo zetu leo hii zinaweza tukaonyeshwa MTV au zikaonyeshwa kwenye BET. Kwa hiyo badala ya kuchukua muda kuzungumza sasa labda kuna mtu anafanywa figisu, tuchukue muda wetu kuwapa moyo na kuwapongeza hawa watu ambao wamepigana kuhakikisha kwamba wanaweka tuzo zetu kwenye ramani. Sawa? Kwa hiyo tusupport tuzo, mimi na imani na tuzo zetu, na sisi as a Konde Music Worldwide tutashiriki kwenye tuzo. Yes.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.